Umekunywa mara ngapi?
Mara tano.
Mara tano?
Eh.
Ah,
Saa 8. Tumeweza saa 8.
aha.
Saa 8, saa 9, saa 10, saa 11.
Ndio mara tano.
Mara nne. Mara nne.
Umekunywa aina moja mara tatu, aina nyingine mara mbili. Ndio nilivyotoa hivyo. Lakini ukisema mara tano,
Ndio, lakini dawa nimekunywa vikombe vitano. Tofauti tofauti lakini.
hiyo mpe nani aifunge. Hebu tizama kipimo chako, usikichukui, tizama alafu tizame na cha kwanza.
Cha kwanza mstari wa pili ulikuwa unaonekana.
Hii chai ungekunywa mara tano, 99% watu waliokunywa mara tano hawakuwa hajafanikiwa, walipata wiki ya ajabu. Kwa hiyo nimekuachia vijiko viwili ambao nasema vigawe unywe mara tatu na upose mara mbili. Hadi sasa hivi tuna dakika 2, mstari wa positive haujaonekana. Kwa hiyo nitakupa mwezi mmoja, lakini Mungu akijalia, kama hii chai itapatikana mwishoni mwa mwezi, jitahidi uipate, ambao utakunywa mara hii kwa muda miezi 4A9, 4A5 vitamin T na E. Tuna guarantee kwa 100% kwa uwezo wa Mungu, miezi mitatu tutakuwa tumeagana. Kwa sababu gani napima? Ukitizama ile video yako ya kwanza na hii kuna tofauti kubwa sana, kwa sababu ile iliandika kwa sekandi kadhaa, lakini sasa hivi mpaka dakika 3 bado haijaandika positive. Ina upande wa huku, inachora na huku, na nimeongeza maji makusudi ili tuone. Simu zenyewe za Kichina hizi. Nivumilie kidogo kama dakika 3. Hapana, wewe njoo karibu Magomeni, mimi bado nipo Magomeni. Mapipa. Unafika Mapipa nipigie. Uvumilivu una faida yake. Umevumilia hata kama kwa shingo upande, lakini umepata negative.
Sasa.
Kwa hiyo dakika 4 mstari wa positive haujachora. Dakika 4 na second. Unataka kujitengeneza kwa mbali, lakini hichi ni kivuli tu. Bado second 10. Second 10 ikiwa hivi nitakupa miezi miwili.
Sawa.
Ukijitahidi kuniuliza kati ya tarehe 30, 31, 2, naweza nikawa nimepata hiyo chai. Kata hapa HIV itakuwa historia. Dakika 5 nakata kipimo.